Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ugomvi wa msanii Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Fahyma, tunaweza kusema ugomvi huo umefika mbali zaidi baada tu ya Fahyma kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny kwa sasa hivi amefilisika. Basi Rayvanny alikasirika kweli kweli na kuamua kuingia na yeye kwenye mitandao ya kijamii na kuongea mambo mengi sana ambayo yanamuhusisha Fahyma. Lakini kitu cha pekee ambacho Rayvanny alikizongelea au kukizungumzia, bana, alidai kuwa lile gari ambalo alimzawadia Fahyma katika siku ya Valentine Day, basi gari hilo analitaka kwa sababu ameona huyu mwanamke hana heshima wala hana adabu, ameamua kutoa siri za ndani kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi na yeye hawezi kabisa kumuonea huruma kwa sababu anajua kabisa Fahyma lile gari ndilo hilo hilo ambalo analitegemea. Hivyo basi ni kama vile msanii Rayvanny anataka kumkomesha hivi Fahyma, na ndio maana akaamua kulitaka gari lake ili mradi tu aone Fahyma ni jeuri hipi tena ambayo ataipata baada tu ya kumnyang'anya hilo gari. Bana, watu wengi wameongea maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanadai msanii Rayvanny hakutakiwa kufanya yote hayo kwa sababu Fahyma amezaa naye mtoto mmoja. Sasa ukiangalia yule mtoto na yeye pia ndiye ambaye atapata mateso kwa sababu mama yake akipanda taxi na yeye atapanda taxi. Sasa kulikuwa kuna ulazima gani wa Rayvanny kufata hilo gari lake au kumnyang'anya mama wa mtoto wake gari ambalo hata mtoto wake na yeye analitumia? Sasa Fahyma hajaamua kukaa kimya baada tu ya kuona Rayvanny ametuma watu kwa ajili ya kufata hilo gari ambalo amenunuliwa siku ya Valentine Day, bana, akaamua kuonyesha waziwazi kuwa msanii Rayvanny bana ni kama vile ni mdhaifu hivi, kwa sababu ukiangalia hilo gari alimnunulia kwa upendo kabisa katika siku ya wapendanao. Sasa inakuwaje anakuja kumnyang'anya hilo gari? Sasa Fahyma ameamua kutufichulia siri nyingine nzito ambayo inaendelea kati yake pamoja na Rayvanny. Kumbe katika record label ya Next Level Music, Fahyma na yeye ana share zake katika record label ile. Unaambiwa kipindi ambacho msanii Rayvanny aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, hakuwa na pesa ya kutosha kwa ajili tu ya kufungua record label. Sasa Fahyma na yeye katika biashara zake basi alikuwa ana kiasi cha pesa kadhaa. Sasa unaambiwa Fahyma akadai kuwa nipatie asilimia zangu 30 ambazo nimewekeza katika hiyo record label yako ya Next Level Music ambayo haifanyi vizuri, lakini pia ni record label ambayo imepoa kweli kweli. Sasa Fahyma ameweza kutuonyesha ni kwa namna gani na yeye alikuwa na mchango mkubwa katika record label ya Next Level Music ya msanii Rayvanny. Kumbe na yeye ana asilimia zake 30, na msanii Rayvanny ni kama vile ameamua kujisaulisha hivi, amemnyang'anya mwenzake gari ambalo gari hilo halina hata thamani ya hizo pesa ambazo Fahyma aliziwekeza katika record label ya Next Level Music. Sasa na Fahyma na yeye anahitaji share zake ambazo amewekeza katika record label hiyo ya Next Level Music. Na Fahyma akatoa povu kweli kweli na kudai kuwa tangu amewekeza pesa zake katika record label hiyo hajawahi kuona pesa hizo zikirudi, kwa sababu imekuwa ni record label ambayo haifanyi vizuri, lakini pia hakuna msanii ambaye amesajiliwa katika record label hiyo akakaa, yani akafanya kazi na wakaanza kuingiza pesa, kwa sababu tunafahamu katika record label yoyote ambayo inaendeshwa bana, wasanii wanapokuwa wanafanya kazi katika record label hiyo basi asilimia ambazo zinaingia katika record label ndiyo faida ya record label, na ndicho kitu ambacho watu wengi wameshindwa kumuelewa kabisa msanii Diamond Platnumz, kwa nini record label yake inaendelea kukua siku hadi siku. Kumbe record label yake ina wasanii ambao wanafanya vizuri, wanapambana huku na huku kwa ajili ya kufanya vizuri katika miziki yao, na ndiyo maana inaingiza kiasi kikubwa kweli kweli. Lakini msanii Rayvanny ukiangalia tangu afungue hiyo record label yake ya Next Level Music, ni msanii mmoja tu ambaye alimsaini Mac Voice, na unaambiwa Mac Voice baadaye alishindwa kabisa kuendelea kusalia katika record label hiyo kwa sababu hakuona faida yoyote, na msanii Rayvanny unaambiwa hawezi kabisa kuendesha record label. Msanii mmoja tu Mac Voice alishindwa kumudu na alishindwa kumsimamia kazi zake za sanaa. Sasa ataweza vipi wasanii wakiwa wawili watatu kama ambavyo msanii Diamond amekuwa akifanya? Sasa Fahyma amehitaji na yeye apewe share zake asilimia 30 ambazo aliwekeza katika record label hiyo ya Next Level Music. Kama ambavyo msanii Rayvanny ameamua kuchukua gari lake, basi na yeye anaamua kuchukua share zake asilimia 30 katika record label ya Next Level Music. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.